Katikati ya mwezi wa 11 mwaka huu 2020, mchekeshaji kutokea nchini Kenya 254 Eric Omondi alizindua studio zake mpya ambazo ameziita Big Time Entertainment Studios. Hizi ni studio ambazo amezitengeneza maalum kabisa kwa ajili ya kuwawezesha watu kufanya videos, wasanii na watu wengine mbalimbali, lakini pia kurekod nyimbo kwa sababu kuna mpaka studio humu ndani kwa ajili ya kurekod audios na vitu vingine vingi ambavyo vinahusiana na masuala ya kiburudani ama entertainment. Sasa amezizindua na nilikuwa naangalia video ambayo aliiweka. Kwa kweli ni studio za kisasa sana, ni nzuri sana, eneo kubwa, na ameweka mpaka magari tofauti tofauti ambayo watu ama wasanii wanaweza kuja kuyatumia kwenye video zao, na akawa anaeleza kwamba sasa hivi hakuna haja pengine ya wasanii kusafiri kwenda South Africa ama nchi nyingine kutafuta location, kwa sababu anaamini kupitia studio zake anaweza akakupa kile ambacho unaenda kukipata kwenye mataifa mengine ambako pengine ungeweza kutumia gharama kubwa zaidi, au sio? So ni studio kubwa sana ambazo zipo kwenye eneo linaloitwa Livingstone huko nchini Kenya. Sasa habari mbaya ni kwamba serikali ya nchini Kenya kupitia kitengo cha NMS imetangaza kuzifungia studio hizi kwa sababu ya kile ambacho wamekidai kuwa zimejengwa katika eneo la makazi. Yaani hapa zilipo studio hizi sio sehemu ambapo ofisi zinapaswa kuwa, bali hii ni sehemu ya makazi, kwa maana ya kwamba watu wajenge, waishi na vitu vingine kama hivyo, lakini sio sehemu ya kuweka ofisi. Sasa Eric Omondi amerekodi video hii ambayo nitakuacha uitazame baadaye, alafu ameishare kwenye akaunti yake ya Instagram and then akaandika long post. So today we woke up to this at Eric Omondi Studios. First and foremost, we are not going anywhere. So anasema tu kwamba leo tumeamka na hii kwenye studio za Eric Omondi. Kwanza anataka watu wafahamu kwamba hawaendi sehemu yoyote, yani hakubali kuondoka hapa. We will be here for a very long time. Tutakuwepo hapa kwa muda mrefu. Vijana wakilala wanahukumiwa, wakiiba wanauliwa, wakiamka kufanya kazi macultures wanaziba, but this time they have touched a live wire and they will burn. Kwa maana ya kwamba anasema tu vijana wakipambana, wakifanya harakati zingine za wizi na vitu vingine wanauliwa, lakini wakiamka kufanya kazi vile vile kama bado wanabaniwa. So anasema kwamba kipindi hiki wamegusa waya ambao sio na lazima wataungua. They are playing with the wrong person. Wanacheza na mtu wa tofauti. So I'm told there's a woman whom I have never met who is responsible for all this. I don't know her, but I'm told she even came to my studios during my lunch. So anasema kwamba ameambiwa kuna mwanamke ambaye hajawahi kuonana naye, na anasema huyu mwanamke ndo anahusika na yote haya, kwa maana ya kuzifungia ama kuomba hizi studio zifungiwe. Anasema hamfahamu huyu mwanamke, lakini ameambiwa kwamba alikuja mpaka siku ya uzinduzi, yani siku ambapo Eric Omondi alikuwa anazindua studio zake. Huyu mwanamke ambaye anadaiwa kuhusika na hizi harakati za kuomba hizi studio zifungiwe alikuwepo. I don't know who has paid her, but I want to tell her I'm giving her 24 hours to come clean this gate and send me a written apology. So anachokisema hapa kwamba sifahamu ni nani ambaye amemlipa, ila ninachotaka kumwambia ni kwamba nampa masaa 24 aje kusafisha hili geti na aniandikie barua ya kuomba msamaha. Sasa ukitazama hiyo video hapo kwenye geti unaona hayo maneno ambayo yameandikwa Legal NMS tarehe 30 mwezi wa 11 mwaka 2020, na imepigwa X kwa maana ya kwamba inatakiwa iondolewe, haitakiwi kuwepo hapo. Akaendelea, we have already received so many requests from young people who are already planning to do audios and videos for free to just support them. Kwa maana kwamba tumepokea maombi mengi kutoka kwa vijana ambao wako tayari kuja kufanya videos na kurecord audios bure kabisa kwa sababu tunataka kuwasapoti. So they say that this place is only meant for residential, but clearly from this video you can see there are more businesses than residents. We seem to be threat to someone, I don't know who, but my message is clear, hatutoki ngo, mkitaka mjinyonge. So anasema kwamba wameambiwa kwamba hili eneo ni la makazi tu na sio kwa ajili ya ofisi, au vipi? Lakini anasema kwenye hiyo video unaona kwamba kuna maofisi mengine yapo kwenye hilo hilo eneo ambalo studio za Eric Omondi zipo. So anasema tu kuwatumia message ni kwamba hawaondoki hapa, labda mjinyonge, au vipi? Na nitakuachia uitazame hiyo video msikie Eric Omondi akizungumza hapo, akionyesha mpaka watu wengine ambao wana ofisi karibu na hizo studio zake. Ameonyesha kuna Azam hapo, kuna Coke Studio, kuna mashule na ofisi zingine nyingi sana ambazo zipo karibu. So anajiuliza kwa nini yeye anazuiliwa asifungue studio ama Wanataka kuzifunga studio zake. Sasa nilikuwa nazungumza na Mkamburi kutokea nchini Kenya, kidogo tu nikupa ufafanuzi kuhusiana na hawa NMS. Hawa ni kama tuseme mipango miji kwa huku Tanzania, tungeweza kusema hivyo, watu ambao wanahusika na kuamua hapa itakuwepo makazi, hapa itakuwepo sehemu labda ya hospitali, shule na vitu vingine, au sio? So kwa hayo maneno ambayo yameandikwa hapo getini, inaonekana wao ndo wamekuja kufunga hapo, lakini Mkamburi amenifafanulia kidogo kwamba hawa jamaa hawawezi tu kuja kufunga kwa sababu kama kuna ofisi zingine achilia mbali studio za Eric Omondi, so inawezekana pengine hao watu ambao wanakaa kwenye hilo eneo la Lavington wameomba mamlaka iweze kuzifungia studio hizi kwa sababu zao binafsi, either wanaona kama zitawabugdhi, kuwaletea kelele na vitu vingine kama hivyo. So ndo maana hata hiki ambacho amekiandika Eric Omondi akisema kwamba kuna huyu mama ambaye ameshiriki moja kwa moja kwenda kuomba studio hizi zifungwe. Mama huyu anasema hajawahi kukutana naye na hamjui, au vipi? Inawezekana kwamba hii ndio imepelekea sababu yote haya hawa NMS leo wameweza kuandika kwamba wanazifungia hizo studio na ziondolewe hapo kwa sababu sio sehemu ya makazi. Na kuachia utazame video hii ya Eric Omondi, alafu niambie mtazamo wako hapo chini kwenye sehemu ya comments, and then ukimaliza subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.
Hi guys, so we woke up today at Big Time Entertainment to this illegal NMS site closed 30th November 2020. I'll tell you what's going on here. So there you go. Sawa sawa, Jonas kidogo. So these guys, watajua hawajui. So they're saying that we are not supposed to have a business in this area while we have Coke Studios here, we have Azam TV here, we have 3 schools here. Those are all, we have offices, but they're, nifungulie hapa bro. But they're saying that we are not supposed to have an office here because it's a residential area. And it has more offices than residents, yeah? Asante bro. Let me just show you kidogo what has been happening. So asante. So this is going to be our boardroom. We're just finishing the gypsum, yeah? Asante bro. This is going to be our edit suits. It's almost done. Yeah, that's our editing TV. Edit suit itafanyika hapo. That's our compound, of course. Magari zinafanyiwa buffing and painting. It's going to be our audio studio. So just come with me. Just come with me. So guys, this is Azam TV. They are my immediate neighbors. Operational, that is Azam TV. That's their gate. They are my immediate neighbors. It's a business. I don't know why they're saying that me, I can't have my business here. And then the next one is a school, a kindergarten. Trinity International Kindergarten. That is a business, yeah? Sindio, there it is. Operational, yeah? On to our immediate right is Nairobi International School. Our immediate right. Sema boss. Kusalama? Asante, ubarikiwe. Haya. And right ahead of us is, this is Coke Studios. Right in front of us, yeah? So, I don't know why these people waited for us to build the studio and finish everything. Now they're telling us we cannot. Ask them why, Asante bro, ask them why they're saying our offices are illegal. And the woman told us it is because this place is a residential area. Offices and businesses are not allowed. So I don't know all those things that are surrounding me, if they are residentials, those are businesses. So whoever you are, whoever you are, we are rectifying this country. You will not win. We are not leaving, we are not leaving, we are not leaving those studios. We are not leaving this place. If you are leaving, everyone is leaving. And then